Tofauti sana kwenye maisha yao, na kwa sababu hiyo lazima uwe makini sana kusikiliza, kwa sababu kupona kwako wewe hakupo katika maombi mengi. Ule muujiza ambao unausubiria siku zote haupo katika maombi ya mfungo ya siku nyingi. Lile jambo ambalo unatamani Mungu akutendee halipo katika maombi ya kila siku ya masaa 24 au yale ya kuomba usiku wa manane, kwamba huenda ndio muda mzuri ambao Mungu anakusikia. Lakini majibu yako yapo katika neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa sababu majibu yako yapo kwenye neno la Mungu, usiweke akili yako kwamba muda wa maombezi ndio nitaombewa niweze kupona, au muda wa maombezi ndio ambao nabii atatabiri kwa habari yangu. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba sisi kanisa la wokovu, ukombozi na unabii kwa watu wote tuko tofauti sana. Amen. Mwambie jirani yako tuko tofauti sana. Tunaamini katika neno.
Amen.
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 We believe in the word.
Yes.
Hatuamini katika maneno ya kinywa cha nabii ya kwake. We believe kwenye neno la nabii kutoka kwenye neno la Mungu.
Amen.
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 Nikisema ili uweze kupona niletee milioni 1. That's my word. Hilo ni neno langu mimi. Amen.
Amen.
Lakini neno la Mungu linatuambia you were given for free. Mlipewa bure, toeni bure.
Bure.
Amen.
Amen.
Nikisema ili uweze kupona ni lazima uje hapa kila siku. Nikuombee kila siku. Hapa lazima makini. Neno la Mungu limesema au ni nabii tu amesema ili ujeze kanisa lake. Amen. Sisi tuko tofauti sana. Sisi ni producing machine. SDPM kanisa letu ni producing machine. Machine inayozalisha, inazalisha vitu gani? Inazalisha watu katika neno.
Amen.
Wakiimarika sio lazima wabaki, waende wakatangaza injili mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today leo nimekuja tofauti sana. Kama uko roho unaweza kaelewa, lakini nataka nikwambie kwamba nimebeba funguo ambayo inaweza kufungua mahali ambapo kwa miaka mingi ulikuwa unasubiria mtu aje akusaidie na ulikuwa mahali. Amen.
Amen.
Umakini wako kunisikiliza ndio uponyaji wako pekee. Kama unaandika, japokuwa naamini hautaandika sana, baadaye nitakapoanza kutaja baadhi ya kodi fulani za kiroho huko mbele, sidhani kama kuna mtu ataandika, kwa sababu hata ujumbe wenyewe umekaa kigumu gumu. Na huu ujumbe ni kwa watu ambao ni waelewa, ni matured kwenye neno la Mungu. Kama wewe ndio umeokoka juzi, ni baby, utaelewa lakini si sana kama yule ambaye analijua neno kiasi. Amen. Amen.
Amen.
Sijui kwa Kiswahili tuandikaje prophetic code. Andikaje kwa Kiswahili? Siri za kinabii au andikaje kwa Kiswahili? Nadhani tuandike siri za kinabii, eh? Prophetic code, eh? Andikaje? Siri za kinabii, prophetic code. Mwalimu tuandikaje hapa prophetic code? Tuandikaje? Siri za kinabii, eh? Watu wale labda tunaweza kupata msaada huko. Leo nataka nifundishe kwa habari ya siri au mambo yako ndani ya nabii, yani ndani ya ofisi ya kinabii. Sio nabii mtu, unabii, yani mambo yako ndani ya ofisi ya kinabii. Kama ambavyo ukisikia mchungaji kuna picha inakujia, mchungaji ni mtu wa namna gani? Anahusika na nini? Ukisikia mchungaji unahitaji kujua anafanya nini? Kwa sababu unajua ukisikia mchungaji unajua huyu ni mchunga kondoo, si ndio? Mchunga watu wa Mungu, si ndio?
Amen.
Ukisikia mwalimu unahitaji kujua ni mwalimu wa nini? Labda utauliza tu mwalimu anafundisha level gani au anafundisha nini? Lakini unajua tayari ni kufundisha. Hamna mtu atakaye kukuambia kwamba mwalimu ni mtu ambaye anafundisha. Ukisikia tu mwalimu, automatic unajua analina nini na kufundisha. Anafundisha nini? Ni jambo lingine. Wapi? Ni jambo lingine. Level gani anafundisha? Ni jambo lingine. Amen. Kwa hiyo wewe kwenye kanisa la kinabii, lakini yamkini haujui nini kipo ndani ya unabii. Pengine wewe akili yako imekuambia kwamba unabii ni kuambiwa tu jina lako, kuambiwa tu miaka yako kuzaliwa, kuambiwa jana ilikuwaje, juzi ilikuwaje, nimeona nini katika ulimwengu wa roho. Hizo ni taarifa ambazo zinakufanya wewe uamini unabii, lakini sio unabii. Amen. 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 Nikisema nitumie mic, sidhani kama nitaenda vizuri sana. Kwamba ukisikia nabii fulani kwenye ufahamu wako kuna kitu kinajengeka. Huyu mtu ambaye ni nabii fulani ana uwezo wa kuniambia shida zangu hata kabla sijamwambia. Si ndio? Si ndio? Hivyo ndivyo mnavyoamini. Amen. Nikija nikasema Bwana anasema na mimi kwa habari ya kanisa kwamba tarehe fulani mwezi fulani kuna mtembeo fulani wa kiungu utaenda nao.
Utasema wow, nabii ametabiri. Amen. Amen. That's true. Kweli nimetabiri. Lakini kisha nikisema your name is Edmund, jina lako ni Edmund, sijatabiri. Nimekuambia tu jina lako kwamba I can know your name. Naweza nikajua jina lako, lakini bado sijatabiri. Amen. Kwa ili uende vizuri kwenye makanisa ya kinabii na uweze kwenda na wakati, lazima ujue unabii ni nini, nabii ni nani, alafu majukumu ya nabii ni yapi. Amen. Alafu the good thing, kitu kizuri zaidi ni kwamba baada ya service ya leo kila mmoja atakuwa nabii wa maisha yake. Nabii kwa lugha nyepesi kwa watu wanaoandika. Umeafiki tuandike tu siri za kinabii eh?
Ya siri za kinabii, ingawa inasema nambari za kinabii zilizofichika.
Oya. Oya, maana ni siri hizo. Okay. Basi unaweza kuandika siri za kinabii. Ila tutakapoendelea huko mbele utaelewa. Siri za kinabii. Tunaanza kwanza kujua unabii ni nini, alafu nabii ni nani. Amen.
Amen.
Nabii ni kitu kingine, unabii ni kitu kingine. Lakini nitafafanua vitu kwa pamoja. Ukisikia neno unabii, unabii ni sawa sawa na neno ualimu. Amen. Amen. Au ni sawa na neno uchungaji, au ni sawa na neno uinjinia. Ni jukumu fulani, ni kitu fulani. Amen. Uinjinia sio mtu, uinjinia ni kitu fulani. Amen. Huyu ni ufundi, sio sawa na fundi. Ufundi ni kitu kingine, alafu fundi ni kitu kingine. Sasa unabii ni nini? Sikiliza. Unabii ni taarifa ambayo inakujia kutoka kwa mtu fulani. Unabii ni taarifa inayokujia kutoka kwa mtu fulani kuja kwako kukupa taarifa fulani. Unabii ni taarifa fulani inayokujia, ni taarifa fulani inayotoka kwa mtu fulani inayokujia kukupa taarifa fulani. Nikimwambia lao, nenda kamwambie Christina kesho majira kama haya nitamtembelea. Wakati huo mimi nimetoa unabii wa kesho kwamba kesho kuna tukio litatokea, nitaenda kumtembelea. Kuna mtu anasikia kuandika unabii ni taarifa fulani kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani kukupa taarifa fulani. Ukishindwa kwenda kwa spidi hii, ni bora tu nisikilize, kwa sababu hili somo Mungu amelirahisisha kiasi kwamba hata usipoandika utalielewa, ila baadaye kwa jinsi ulivyoelewa wewe mwenyewe utaliandaa vizuri. Cha msingi wewe nisikilize tu maandiko, utakuwa unayataja na kuyasoma. Hayo ndio yaweke akilini sana, au hayo ndio yaandike sana. Lakini haya maelezo mengine mengi utakapoelewa mwenyewe utaendelea kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prophecy, unabii ni taarifa fulani inayotoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani kumpa taarifa fulani. Nikisema Julie, nenda kwa Christina mwambie kesho nitamtembelea, tayari nimetoa unabii wa siku ya kesho ambao mimi mwenyewe bado sijafika hiyo kesho. Amen. Lakini nakupa taarifa ambayo itatokea kesho. Wakati huo wewe huna taarifa yoyote, umekaa nyumbani kwako umetulia. Amen. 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 Kabla ya niliyemtuma kukufikia na kukupa taarifa, Roho wa Bwana anaweza akaja kwako akakunong'oneza, ukajisikia hali fulani kwamba mbona kama kesho kuna mgeni atakuja, mbona kama kuna dalili ya mgeni fulani nyumbani kwangu. Amen. Wakati huo mjumbe aliyemtuma hajafanyaje? Hajafika bado. Amen. Amen. Ukiwa katika hali hiyo, unashangaa ghafla mtu anakuja anakwambia, hello, nimeleta ujumbe kwamba kesho nabii atakutembelea. Unasema wow, mbona kama nilijua hivi, mbona kama hiki kitu kiliwahi kunitokea, mbona kama nalisikia hiki kitu, sikuwa na uhakika, lakini mbona kama nilikuwa na sense fulani kwamba kesho nitakuwa na mgeni. Amen. Nadhani kitu ambacho kila mmoja kimesha kumtokea. Amen. Una sense kama kuna jambo litatokea, alafu unashangaa ghafla linatokea ile jambo kama ulivyoliona. Amen. Amen. Unajua mimi nafanya kazi na makelele. Kwa hiyo ukiona nimezungumza kitu kimekugusa, clap your hands for Jesus.
Amen.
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 Ili tuende vizuri. Kwa hiyo unabii kumbe ni taarifa kwa ujumla tu, unabii ni taarifa. Nje ya taarifa hakuna nabii. Kwa sababu nikwambia kesho Mungu atakuja kutuadhibu hapa, ni taarifa. Nikija nikisema kesho Mungu ataponya nchi ya Tanzania, ni taarifa. Lakini nikisema Mungu ameamua kuisamehe nchi nzima Tanzania, it's information, ni taarifa. Kwa it's a prophecy.
Amen.
Amen? It's a prophecy.
Amen.
Ni unabii. So prophecy, unabii, ni taarifa fulani inayotoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu.
Fulani.
Are you flowing?
Amen.
Tuende pamoja.
Amen.
Are you flowing?
Amen.
Kwenda kwa mtu fulani kumpa ujumbe au taarifa fulani.
Fulani. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe napata picha kwamba kumbe naweza nikapata unabii nikiwa nyumbani kwangu bila hata nabii kuja. Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii
Niona.
pengine nimesema labda nitamtuma mtu anione kupitia. Nimesema hivyo?
Hapana.
Nimesema wata.
Niona.
So a prophecy is an information, taarifa,
Amen.
which means inaweza kujia anytime, wakati wowote, whether you know it or you don't know it.
Yes.
Nani ambaye alishapanga sasa, mimi jamani naenda kulala, usiku mwema, tuonane kesho, acha nikaote ndoto yangu naendesha gari. Amen. Yupo?
Hamna.
Acha nikaote ndoto yangu naendesha, lakini umelala huna taarifa.
Gari.
Unajikuta mwenyewe unaota unafanyaje? Unaendesha gari.
Yes.
Did you plan about it? Ulipanga? Pengine ulipanga, ngoja nikalale niote nafanya biashara bwana. Na nimechoka kukaa tu nyumbani. Hebu ngoja nikalale niote nafanya biashara. Pengine ulifanya kufanya kitu. It comes automatic.
Amen.
It comes automatic. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo kwa sababu inakuja yenyewe, kama ni ndoto mbaya uelewe ni unabii kutoka kwa nani? Kwa shetani. Sijui kama tunaelewa vizuri.
Amen.
Nafundisha vitu vizuri sana hapo, uelewe vizuri. Kwa hiyo kama ni taarifa mbaya, umeota taarifa mbaya, be aware, kuwa na uhakika it's a devil.
Yes.
Ni unabii wa shetani kwenye maisha yako au kwenye maisha uliyemuotea. Are we flowing? Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ukiota Nabii Dennis anaombea mtu na mtu anapona, that is information, ni unabii wangu, usikae nao, niletee mimi.
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Nikiota kesho unamiliki kampuni, it's your prophecy. Natakiwa nikuletee wewe huo unabii, nisikae nao, sio wa kwangu. Unabii ni nini? Ni taarifa fulani toka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani, kumpa taarifa fulani.
Fulani. Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo kama ni taarifa fulani kwa ajili ya mtu fulani, uwe na uhakika nikikaa nayo haiwezi kutimia kwangu.
Yes.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Kuna watu wana wivu kiasi kwamba amepewa ndoto kwamba Nabii Dennis anaoa mwaka huu, alafu kwa sababu ya wivu wake anaamua kukaa nayo taarifa asiniambie. Amen? Amen?
Amen.
Mwambie jirani yako uniambiage. Mwambie asikie vizuri. Mwambie ukiniotea jambo usikae nalo. Nipe taarifa. Yes.
Amen.
Why? Kwa sababu ndio unabii wako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Are you excited?
Amen.
Nafurahia?
Amen.
Nafurahia pamoja?
Amen.
Sasa basi, hebu tuende mbali kidogo. Huo ni unabii. Is an information from someone to someone to give him or her an information. Ni taarifa fulani toka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani kumpa taarifa.
Fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ngumu kutamka, ni ngumu.
Hapana.
Hebu tamkeni. Unabii ni nini? 1 2 3 twende.
Kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani kumpa taarifa fulani.
Wow, jipige makofi. So, kama unabii ni taarifa fulani inayotoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani, wewe na uhakika kabisa kwamba hiyo taarifa hajaitunga.
Amen.
Huyo aliyekuletea hajaitunga. Kama ameiota hajaitunga.
Amen.
Nimetoa kwa Mungu mwenyewe au kwa shetani mwenyewe, kutegemeana na aina hiyo taarifa.
Amen.
Mzee wangu, si umeoa wewe? Si ndio umeoa eh? Kesho Jackie anakuja nakwambia, mzee wangu nimeota mwaka huu harusi yako tunakula pilau. Eh? Hiyo sio taarifa yako, si ndio? Ni taarifa ya nani hiyo? Ya shetani hiyo, si ndio?
Yeah.
Inataka usaliti, tufanye usaliti kwenye ndoa, jambo ambalo ni dhambi. Amen.
Yes.
So that one is not our information. We reject it.
Haleluya. Haleluya. Tunaipinga hiyo taarifa. Kwa nini? Sio taarifa sahihi. Amen. Unataka kufanya biashara fulani, anakuja mtu from somewhere, anakuja anasema no, hiyo biashara haiwezi ikafanikiwa, haiwezi kabisa. Wangapi wamejaribu bwana, ameshindwa bwana, wewe ndio utaweza? Eh? Mbona watu wamejaribu mara nyingi tu wameshindwa biashara. Wewe ni nani hata uwezo wa biashara? Acha biashara, waachie wengine, wewe uwezo wa biashara. Alafu unapoanza kuiamini hiyo taarifa, ukaingiza kwenye system yako, means unasababisha corruption, unasababisha mwingiliano katika ulimwengu wa roho. Hilo jambo linaingia kwenye damu yako, linaingia kwenye system yako, unaanza kuliamini. Imani huja kwa kusikia nini? Taarifa fulani, si ndio? Taarifa fulani inaweza kuwa taarifa ya kimungu au ya kishetani. Hallelujah. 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 So if that the case now, kama hiyo ndio sababu basi lazima uwe mtu wa rohoni sana kuelewa mambo. Amen? Kwamba hii taarifa ni namna gani? Pengine taarifa ni ya Mungu mwenyewe kwangu au ni taarifa ya kishetani. Kuna mtu mmoja aliyekuja kanisani hapa akasema kuna nabii mmoja kutoka sijui Moshi amenionyesha naolewa na mwanaume mweupe. Wa kwanza nikajaribu nikaona sie. Nimekuona wewe nikasema ni wewe mwenyewe. Nimetabiriwa na nabii kutoka Moshi. Kaniambia mume wangu atakuwa mweupe. Nilipomwona mweupe wa kwanza nikajaribu. Nikakuta tayari na mtu wake, nikajua usie. Amen. Nilipokuona wewe, nikajua ni wewe. Alipewa nini? Taarifa, si ndio? Akaiamini, alafu akaniletea mimi. Mimi nilipoipima tu hiyo taarifa nikajua hii haitoki kwa Mungu hii. Tukaicancel. Alihama kanisa, sijamwona mpaka leo. Hallelujah, hallelujah. Hey, hey, hey. That's how God operates. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Na ukiwa mtu rohoni huwezi kudanganyika, huwezi kuibiwa ibiwa, huwezi kuambiwa ili barikiwe toa kiasi fulani. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Why? Kwa sababu una taarifa. Hallelujah. Kwa hiyo ukikosa taarifa unakosa mambo muhimu ya maisha yako wewe mwenyewe. Imagine asua tumetangaziwa leo na rais kwamba kesho kutakuwa na msako wa watu wote ambao hawajanyoa nywele, eh? Amen? Hawajanyoa nywele, wana nywele nyingi kama hizi. Wanakamatwa. Alafu wewe muda huo uko shambani ndugu yangu unalima, huna smartphone, huna redio. Umekaa zako tu huko. Sisi tumepata taarifa. Tuko tumepanga foleni saluni, eh? Tunapiga vipara vyetu kama hivi. Unaona hivi? Eh? Unaona hivi? Unaona hivi? Alafu wewe unarudi una taarifa umechoka. Huna nini? Huna nini? Huna nini? Taarifa. Umejilalia zako pale, unashika kesho asubuhi, mheshimiwa, unahukumiwa kwa kosa la kutonyoa nywele. Ha! Nywele zangu naambia ndio, hujasikia tangazo la jamaa? Ah, sikusikia. Kwa nini? Ah, nilikosa taarifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo taarifa ni jambo la msingi. Ila inategemea na hiyo taarifa ipoje. Kama ni taarifa njema, maana yake ni Mungu mwenyewe anazungumza na wewe. Amen. Imagine umekaa sehemu, umetulia zako tu, afu Mungu anakuambia, you know my son, unajua ni tajiri mkubwa sana. Yaani hapo ulipokaa mwenyewe unajikuta, ngoja nikaa hapa, itakuwa rahisi kuelewa. Yaani labda tuchukulie umekaa sehemu, unamsubiri mtu fulani aje. Amen. Umekaa zako pale umetulia. Mtu anachelewa, amen. Kama mtu anachelewa pale umekaa zako pale unatulia namna unatafakari, alafu unasikia tu unanong'onezwa. My son, hivi unajua kwamba ni tajiri mkubwa? Na kama uko peke yako, utaanza hapo uko mwenyewe. Je, kuna mtu mmoja akakunong'oneza mtu? Hapana. Kamekuja ka nini? Ka taarifa fulani. Amen? Kaka kuchokonoa kidogo. Unajua kuona, ngoja nikwambie, watu ambao wako kwenye mahusiano, hata kama ni mke na mume, wapenzi, anaweza akawa bored, amekaa siku nzima hajamsikia mpenzi wake au mume wake. Akipiga tu simu akisikia, baby I miss you. Hata kama uko mwenyewe unasema, hey, I miss you too. Amen. Kuna watu wanaweza wakawa wananichukia hapa, wananichukia mimi na Dennis, wananichukia. Hawanipendi moyoni kabisa, si ndio? Si ndio? Wameninunia namna hii. Si ndio? Wakitoka tu hapo nje hivi, wakipiga simu na wapenzi wao. Baby uko wapi? Yaani ndio mnuno umepotea. Ile hali ya kununa ghafla imepotea, anaanza, I'm in church baby, I'm in church. Mimi kanisani baby. Niambie baby. Wewe si ulikuwa umenuna wewe? Kitu gani kimekufanya ufurahi ghafla ghafla? Ni nini? Taarifa. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Okay. Okay.
Unabii ni nini? Tumemaliza, si ndio? Si ndio? Hapo kila mmoja ameelewa kwamba kumbe unabii sio lazima aseme nabii Dennis, Bwana amesema nami siku ya jana kwamba litatokea jambo fulani, get ready. Ukasema unabii. Haimaanishi kwamba nikisema sio unabii, lakini unatakiwa upime huo unabii. Upoje upoje. Amen? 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 Okay. Nabii ni nani? Na kwa sababu somo ni refu tutaenda mpaka part 2. Nabii ni nani? Nabii ni yule ambaye anapewa hiyo taarifa akuletee wewe. Just like that. Hivyo tu. Amen? Hivyo tu. Nabii ni nani? Ni yule anayepewa hiyo taarifa ili akuletee wewe. Kwa lugha nyepesi ni mjumbe. Sio mjumbe wa nyumba 10. Mjumbe. Umesikia Rose? Sio kasema ni mjumbe wa nyumba 10. Amen? Nabii ni yule anayepewa taarifa akufikishie wewe au akuletee wewe. Huyo ndiye nabii. Kwa lugha nyepesi ni mjumbe. Amen? Kazi yake hasa ni nini? Kazi yake ni kukuletea ujumbe kama alivyo upokea. Asiongeze, asipunguze. Kama Bwana amemtuma, mwambie Daniel, kesho majira kama haya na kutaka uwe Moshi. Usije ukaenda ukamwambia Dani, Bwana amesema kesho majira kama haya uwe Moshi, lakini ndugu yangu huna nauli. Unajua ukienda kesho kutwa.
Ongeza taarifa.
Hiyo habari ya kesho kutwa inakuja kujaje? Ujumbe uko unasemaje? Kesho majira kama haya uwe wapi?
Moshi.
Moshi. That was an information. Hii habari ya kusema kwa sababu ndugu yangu mimi nakujua uchumi wako ni ndondondo. Ni ndondondo. Huwezi kufika Moshi majira kama haya kesho. Kwa hiyo panda IT. Uingie Moshi wa kesho kutwa, si ndio? Sasa wewe mjumbe mzuri, mjumbe mbaya huyo.
Mjumbe mbaya.
Mjumbe mbaya anakupotosha na muujiza wako.
Yeah.
Amen? Tunao wangapi wajumbe wabaya? Hebu wenyewe angalia, tuna wajumbe wangapi huko? Tuna wajumbe wangapi kwenye familia zetu? Kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye biashara zetu je?
Wengi.
Si wapo wengi sana?
Wengi.
Si wapo wengi sana?
Wengi.
Wengi. Hey. Haya. Tamani niende mbali zaidi kidogo. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza 3. Naona Festo amefurahi sana. Festo anafurahi kupata taarifa eh? Amen, amen. Samueli wa kwanza 3. Ukipata unaweza ukanisomea.
Samueli wa kwanza 3.
Kuanzia mstari wa kwanza hapo.
Samueli wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, neno linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Ndiyo.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Wow.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Ndiyo.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Ndiyo.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Amen, amen. Asante sana. Ukisoma tu ukurasa wa kwanza hapo, Biblia yangu ya Kiingereza ya kuna maana nyingine ambayo inanipatia ambayo itakusaidia na wewe, nitakutafsiria hapo hivi, inasema hivi. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days the word of the Lord was rare.
There were not many visions. Maana yake nini? Samueli akiwa mtoto mdogo bado, amen, alimtumikia Bwana chini ya nani? Ya Eli. Na kipindi hicho neno la Bwana lilikuwa adimu. Amen.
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 Neno la Bwana lilikuwa nini?
Adimu.
Adimu siku hizo. Hapakuwa na maono bado. The word visions au the word maono means prophecy.
Amen.
Tunaona vizuri eh?
Amen.
Kama mmepoa ghafla. Au mmetaka nirudi kule kule kwenye baby, are you okay? Ndio mnakutaka? No, we have shifted. Tupo huku. Amen.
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 Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Samuel alitumika chini ya nani? Ya Eli. Japokuwa ni nabii bado, lakini bado hajajua nini cha kufanya. Alikuwa chini ya nani? Ya nabii Dennis. Ya nani? Ya Eli. Hamjasikia? Hamjasikia? Hey, these guys. They are they 2G? Wako 2G. Wako 2G bado? Hebu waambie njoni 4G.
Enjoy 4G.
Waambie njoni 4G.
Johnny 4G.
4G. Amen. Amen. Maana yangu ni nini hasa mzee Daudi, uelewe vizuri. Samuel alikuwa chini ya nani? Hamjaelewa. Samuel alikuwa chini ya nabii nani? Daniel alikuwa chini ya nani? Hey, my God, these people. Hey. Hawajasoma substitutions eh? Basi mimi tuanze kufundisha hesabu eh? Substitutions. Same Dennis ni 2. Si ndio eh? Dennis ni 2. Na thamani ya y ni 2. Kwa hiyo unatoa y unaweka nini? 2 pale. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God.
Amen. Amen.
Let me teach a little bit. Huyu hapa huyu, mnaona eh?
Amen.
Huyu ni Eli. Sawa? Huyu ni nani?
Eli.
Eli. Huyu Eli anakuwa nabii nani?
Dennis.
Dennis.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Huyu hapa ni Samuel.
Daniel. Eh.
Safi sana, mpigie makofi, ameelewa, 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 ameelewa. Yes, yes. Huyu hapa ni nani? Christina. Huyu hapa ni nani? Kiri. Huyu hapa ni nani? Ni Jackie. Huyu hapa ni nani?
Edmund.
Nani huyu? Edmund. Sawa eh?
Amen.
Huyu ni nani? Ni Eli ambaye ni Dennis.
Yes.
Huyu naye ni nani?
Daniel.
Ni Daniel ambaye ni Dennis ambaye ni Samuel.
Daniel.
Huyo huyo, si ndio eh? Tumeelewa vizuri eh? Sasa basi, Samuel alikuwa chini ya Eli. Maana Daudi alikuwa chini ya Dennis by that time.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen. Lakini Daudi pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, bado alikuwa mtoto. Neno la Mungu lilikuwa adimu bado. Alikuwa bado hajalelewa vizuri kwenye neno. Maana ni kwamba pamoja na kwamba anajua siri za Mungu, lakini udogo alionao haumpi haki ya kuzitendea kazi zile siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Samuel pamoja na kwamba ni nabii wa Bwana ambaye tayari dunia inajua kwamba mama yake Hana amemtoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, lakini bado kwa ajili ya utoto wake alikuwa nao, alikuwa hajui siri nyingi za Mungu. Kwa hiyo ilibidi akae chini ya nani? Ya Dennis, chini ya nani? Ya Dennis, ili afanyeje? Afundishwe vizuri jinsi ya kuenenda sawasawa na kodi za kimungu. Haleluya, haleluya. Now you are there, now you are there. Kwa hiyo unamwona Alice, nani Yusta, umemwona pale, si ndio? Si ndio? Akiwa chini ya nani? Ya Nabii Dennis, anafundishwa, anatengenezwa. Wakati dunia wanamtazama, hawaoni kama kuna kitu kinaendelea. Lakini I'm telling you, nakwambia muda ukifika, Samuel ataachiliwa, Samuel ataachiliwa, atatoka nje, atashangaza mataifa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
That's how things are. Amen.
Amen.
Samuel ambaye mama yake alimtoa sadaka. Hallelujah. Samuel ambaye mama yake alimtoa sadaka, akasema huyu atakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini neno la Mungu kwa kipindi hicho lilikuwa ni adimu sana. Hapakuwa na mafunuo, hapakuwa na siri, hapakuwa na taarifa. Hey! Kwa hiyo Samuel ilibidi akae chini ya nani? Ya Eli. Si ndio?
Amen.
Daniel ilibidi akae chini ya nani? Ya Dennis kwanza. Ili nini? Ili atengenezwe, afundishwe.
Amen. Amen.
Hey, hallelujah. Hey, hi, ha, ha. Hey, I'm seeing the other side.
Amen.
Sikiliza, inawezekana saa hizi watu hawakuelewi. Wanakutazama unapotoka nyumbani. Kila siku Jumapili, Jumatatu, Jumanne, you are in church, uko kanisani. Wanakuona tu hivi, hawaelewi. Hawaelewi. Hey, hey, waambie I'm a Samuel. Waambie mimi ni Samueli. Mimi ni Samueli, niko chini ya Eli bado. Muda wangu wa kuruhusiwa hujafika. Muda wangu wa kubarikiwa hujafika. Lakini
Amen.
Hey! This is the word of God. Sasa basi, Samueli akiwa amelala peke yake, mzee amechoka, umri umeenda, lakini bado ana Mungu.
Amen.
Sasa sikiliza, ukisikia neno kwamba the word of God, neno la Mungu lilikuwa adimu, sio kwamba Biblia haikuwepo, it was there.
Yes.
Amen.
Yes.
Maandishi ambayo manabii wameandika yalikuwepo, sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo.
Yes.
Biblia unaiona ya Agano Jipya, Agano la Kale, Agano la Kale of course sio Jipya, Agano la Kale lilikuwepo.
Amen.
Vitu ambavyo manabii wameandika vipo, lakini Biblia inasema the word of God was so rare, neno la Mungu lilikuwa adimu. Kwa nini adimu? Hapakuwa na mtu wa kupeleka taarifa. Hey!
Hey. Aha.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na Biblia yako kama hivi, ukawa unaisoma usiku na mchana, ukawa unaitafakari vizuri, lakini kama hujapata taarifa, mzee wangu, utaisoma kama gazeti. Haleluya, haleluya. Lakini akija mtu fulani akamwambia, hebu fungua Hosea 2 mstari wa 28, soma pale, nasemaje? Unasoma, nasema let the weak, watu ambao ni wadhaifu waseme mimi nina nguvu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Ukisoma tu ile andiko ghafla kuna nguvu inaingia ndani yako, na ile nguvu ikiingia ndani yako inafanya jambo.
Amen. Yes.
Sema jambo, sema jambo, sema jambo.
Jambo. Jambo. Jambo.
Why? Kwa nini? Kwa sababu ni taarifa fulani iliyotoka sehemu fulani kwenda kwa mtu fulani kumpa taarifa fulani. Pigia Bwana Yesu makofi. Hi, hey. That's the Lord. Eli, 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 mzee wa watu amechoka, lakini Mungu bado yupo.
Amen.
Samuel amelala, Mungu akanyata. Hey, anasikia chwa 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 chwa, akasikia Samuel, mawazo yake akakimbia kwamba mzee wake anamuita.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Binti yangu mmoja wiki akaniambia, baba, nimeota tuko sehemu fulani, sehemu ambayo si nzuri sana. Wakati tunapambana kutoka pale, ghafla nikakuona. Hey, wakati napambana kutoka kwenye sehemu ambayo si nzuri, nikakuona. Nilipokuona ghafla tukatoka hiyo sehemu ambayo mimi nilikuwa nahangaika kutoka. Kumbe alipelekewa taarifa fulani kwamba mtu uliye naye ni sahihi, utapenya naye sehemu fulani. Yeye alikuwa bado hajaelewa. Hujaelewa bado. Hajaelewa bado. Aliponiambia mimi nikachekelea tu, nikasema ya.